Neno la leo linatoka kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 6, mstari nitaanzia wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu anirehemu, nimejikwaa kwenye huo mstari wa 10. Ngoja nirudie tena. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu nilisikia Roho wa Mungu anaanza kuniambia nitumie kichwa cha habari cha kusema, je, tupo makini na mbegu tuzipandazo?
Amina.
Na tena tuseme hivi, tupo tayari na mavuno ya mbegu tuzipandavyo? Tupo tayari na mavuno yake? Unajua hapa kama tumekutana, tunachukua muda, tunaacha mambo mengine kidogo. Inawezekana mwingine kuna kashughuli pembeni kidogo, hana uwezo wa kujizuia ile shughuli, labda yuko kazini, hawezi kuacha, lakini anasikiliza. Tunapanda rohoni. Tunapanda kwanza rohoni. Yoyote aliye Mkristo anayeelewa mambo ya kiroho anajua tunayoyaona hivi kwa macho leo, mwanzoni lilikuwa ni wazo au lilikuwa katika ulimwengu wa roho. Ndio mtu akawaza, ngoja nitengeneze kifaa hiki fulani, meza ya aina hii, kiti cha aina hii, nguo ya aina hii, wimbo huu watu wanaosikia. Ilikuwa kwanza ndani ya roho ya mtu na ndani ya akili ya mtu. Kila kitu tunachokitumia hapa, tunafanya zoezi la kiroho. Tunamuomba Mungu kwa vitu ambavyo bado hatujaviona kwa macho, au tumeanza kuviona lakini bado havijatimilika vizuri. Na kwa hivyo tunatenda vyema. Tena katika yote, ili zoezi la kukutana na kuomba kila siku, tunatengeneza baadaye ufalme wa mbinguni. Acha vya hapa duniani, tunatengeneza na vya baadaye vya mbinguni. Tena sio kwetu sisi tu, bali hata uzao wetu, watoto, wajukuu, vitukuu. Mimi marehemu mama yetu mzazi alituachia kitu cha thamani sana ambacho sitakisahau. Na mara nyingi nikienda nyumbani huwa nakikumbuka. Mama yetu alituachia mahusiano mazuri yale aliyokuwa nayo na watu. Hakuna mahali pengi nitaenda. Kwanza mimi bahati nzuri au bahati nzuri nafanana kwa uso kidogo na yeye. Nafanana kidogo kwa sauti na yeye. Watu wakikumbuka tu, wakiniona tu hivi, wanakumbuka mema yake. Inakuwa tu inanisaidia, mambo yanakuwa wepesi. Na unakuta mtu anayetenda mambo mazuri, baadaye yatafuata watoto wake. Nilitoa mfano wakati fulani, nilikuwa nadhani namshauri mtu, nikamwambia usidhanie mtu, kuna wababa ambao wanafanya ukahaba sana, wanaharibu watoto wa watu, wanaharibu watoto wa watu wakiwa bado wabichi. Nadhani mnanielewa, watu wazima. Wababa wa hivyo, kama anafanya sababu ya uzinzi, kama anafanya kwa sababu ya tamaa ya mwili, mapepo, mganga wakamwambia, huyo baba ajue, akisikia hii sauti, ajue, asipotengeneza na Mungu akatubu. Akatubu kwa kumaanisha ajue wa binti zake, kama amezaa watoto wa kiume, mimi si laani, ninasema nilichokiona kwa macho, nakiona mpaka leo. Wajukuu zake wa kike watavuna alichopanda. Hata kina mama Tunakuwa waangalifu sana tunavyotendea watoto wa wengine, tunakuwa taratibu, tunakuwa vizuri kwa sababu watoto wetu, wajukuu zetu watavuna. Nilitoaga ushuhuda nadhani zamani, kuna binti mmoja tulisoma naye sekondari. Huyo binti maisha mnakuwa kama kawaida. Baadaye nikakutana na huyo binti amezaa mtoto mlemavu. Wako nchi za Ulaya sasa hivi. Lakini wamezaa mtoto, ana mtoto, saa hizo mtoto alikuwa na miaka 13 wa kiume, wanamvalisha Pampers. Kuja kusikia kisa cha yule binti, uhusiano tu ni sijui huyo mtu aliyenipa hicho kisa, sijui kama ni kweli inahusiana na yeye kuzaa huyo mtoto. Lakini wanasema mama yao mzazi alidhulumu nadhani watoto wa shangazi yake, watoto wa dada yake. Yaani hao vijana mama yao alifariki, wakawa wanamuita huyo mama shangazi. Aliwadhulumu shamba. Yaani wale ilijulikana kabisa aliwadhulumu shamba. Maana mtu alikuwa ananielezea hiyo ni mtu baki tu wa pembeni. Sasa wanasema yule mama vile inahusiana na ye mwenyewe tu inamkumbusha mabaya yake. Anasemaga huyo mama anashindwaga hata kukaa kumweka machoni huyo mtoto mlemavu. Akimuona tu anaanza kulia. Anapiga kelele, anaanza kulia. Na saa hizo mimi nilikuwa nawajua walikuwa ni watu wa dini. Labda siku hizi kama wamekutana na Yesu, yule akapata uponyaji yule mtoto. Nimetoa mfano mdogo tu wa kimwili. Ndiyo, kuna mambo mengi tunamtegemea Mungu atutendee. Mfano mwingine uliokuja akilini, ukipanda mwilini utavuna uharibifu, sawa. Lakini pia nitasema kuna vitu fulani ukitengeneza vizuri kimwilini. Kwa mfano, mtu anategemea haweki akiba, au mtu afanyi bajeti ya vitu vyake vya nyumbani, matumizi. Mtu labda hajitahidi kujifunza vitu fulani ili baadaye ule ujuzi, ile elimu ikamsaidie. Yaani mbegu ni mbegu inapandwa. Mbegu inapandwa polepole. Ndio huwa tunawaambiaga vijana na mabinti na wale ambao wanatafuta maisha wasiogope maisha, kwamba siku hizi maisha ni magumu. Mama, siku hizi maisha ni magumu. Vigumu ukitaka kununua shamba, vigumu ukitaka kujenga. Kidogo kidogo anapanda mbegu. Anapanda mbegu ya nidhamu. Anapanda mbegu ya nidhamu. Kuna kijana wetu mmoja tu yuko mbali nasi, lakini Mungu anamrehemu. Alikuwa kuna wakati fulani alilegea legea kwenye nidhamu ya shule. Lakini katika kushauriana na yeye, watu wanamuombea, kushauriana. Leo yuko mahali pengine pazuri tu. Mungu anamsaidia. Tunapanda, tunavuna tunachokipanda. Ya rohoni tutavuna, ya mwilini tutavuna. Ya mwilini, mtu ambaye hatunzi afya yake vizuri, anakula ovyo, unajua hafungi. Unajua kufunga kunasaidia afya. Kufunga kuna kata mafuta, kunaweka sukari vizuri, kunaweka pressure vizuri. Kufunga masale unayoweza. Kufunga ni vizuri. Alafu ukafungulia, anajua mwangalifu, anasema watu wanazungumzia kula mafuta, kula kwa afya. Anaangalia aina ya mafuta anayokula. Anaangalia kila kitu anachokula vizuri. Huyo mtu atavuna nini? Afya njema. Atavuna afya njema. Kila kitu tumeambiwa tule kwa kiasi. Sio kwamba vitu vyote tuache, hapana. Kula kwa kila kitu kwa kiasi. Sio kwamba eti usile mafuta kabisa, hapana. Unakula kwa kiasi. Mwingine huyu masoda ndiyo yeye, mafuta ndiyo yeye. Yaani mchuzi wake ukiwa mzuri mpaka uelee mafuta juu ndio anaona amepika vizuri. Anakuwa huyo mtu kwa kukosa maarifa, sio yeye tu, bali watu wa nyumba yake wanapata magonjwa. Wanapata magonjwa. Siku hizi kuna watoto wadogo tayari wana pressure, tayari wana kisukari. Tunakutana nao kwenye masehemu ya afya. Kupanda mbegu, tunavuna tunachokipanda. Haba na haba, Waswahili wanasema inajaza kibaba. Sasa kuna mwingine ana yeye kama ni roho inamtesa. Kuna wengine unawaangalia maisha, unawahurumia kwa sababu roho imewashika pia, hawapokei ushauri vizuri. Yaani roho imemshika, akishika hela anapagawa. Akiwa peke yake anapanga matumizi, anataka kuishi maisha ya hali ya juu kuliko uwezo.
Kwa hiyo yuko radhi na ana kiburi. Niseme ana kiburije? Ana kiburi kwamba hawezi kusema mimi haya maisha ni ya juu ya uwezo wangu. Ngoja niondoe hiki, niondoe hiki, niishi maisha ya hivi, nifanye mabadiliko ili nisiishi maisha ya kupungukiwa kila siku nakopa. Huyo mtu nakuta hatari ni kwamba anaishi maisha ya kukopa. Halafu kibaya zaidi anakopa wapendwa. Sijui kama kuna unafuu mtu wa kumkopa usimlipe, kwa sababu ukiwalipa wasiokuwa na Yesu wanakuendea kwa waganga, watakusomea albadiri, utapigwa kwa njisi hiyo. Yeye anaona nafuu akope kwa wapendwa, kwa sababu anajua mpendwa huyu atafanya nini huyu. Si wameambiwa wageuze shingo shavu upande huu waende upande huu. Lakini Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza, anasema huyu mtu hata mpendwa akimsamehe, mimi lazima nitamlipa. Kwa sababu jasho la mtu hana uhalali tena, yeye jinsi anavyoishi maisha yake, hakuna mtu mwenye uhalali kukanyaga jasho la mtu mwingine, kudharau jasho la mtu mwingine. Sasa hapa tena nitakuja kwenye balance, kwenye neno hili la mstari wa 10. Tunaambiwa kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi. Narudia hilo neno, tupatavyo nafasi, tuwatendee watu wote mema. Mpendwa wangu, nimekuja kuona na mimi Roho wa Mungu alishaanza kunikataza jinsi ambavyo watu wa Mungu tunaonekana. Saa ingine tunaonekana ni watu tu wa kukanyagwa, wa kuonewa. Kuna mwingine atakuja anakuomba msaada, mpe ule uwezo. Tumeambiwa tupatavyo nafasi. Mpe mtu msaada ambao unaweza akikurudisha, asipokurudishia haujanungunika. Usikubali mtu akukope, sijui akuombe msaada nitakurudishia mwisho wa mwezi, lakini wewe umetoa sehemu ambayo una majukumu muhimu ambayo wewe unayabeba. Hapo hakuna thawabu utapata kwa Mungu, kwa sababu vile atakuzuia kutimiza majukumu yako, umeshatenda dhambi kwa Mungu. Si Biblia imetuambia kuna mahali inazungumzia ambaye asiyetunza watu wa nyumba yake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo toa uwezo na toa msaada kwa kadri ambavyo una nafasi, ili yule mtu shetani akimuingia akaona sikurudishie, we una amani. Shetani akimuingia akaamua kwenda na nungunika, amenipa hiki tu kiasi kidogo tu, mbele za Mungu una hatia. Umetoa kadri ya nafasi ulio nayo. Nafasi sio kama unatakiwa ulipie watoto shule, unatakiwa ulipie nyumba, umechukua ile umempea, amekulilia. Tena ndugu zetu wengine wanatutesa sana. Wanatutesa, wanatuonea sana. Lakini tu Bwana Yesu awasamehe, kwa sababu hawajui, wanajipandia mbegu mbaya. Mtu wa hivyo anategemea aende kwa Mungu, na unakuta mtu wa hivyo mwingine labda ni Mkristo mwenzio, anategemea aende kwa Mungu aombe ajibiwe. Anategemea aje atoke katika mateso ya kiuchumi. Mtu wa hivyo inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Ameshapanda mbegu mbaya, mbegu zisizofaa. Kule ni Mungu mwenyewe anaamua huyu mtu nimfanyeje. Tena mtu anarudia, sio mara moja, sio mara mbili. Yaani ni watu kabisa wamekuwa na roho nyingine hizi siku za mwisho. Ndiyo, tuwatendee watu wote wema, wote wote, wema na wabaya. Hata mbaya unajua huyu ni kweli, huyu ni ndugu yangu, lakini labda anakuaga na mambo ya giza nini. Uliza Roho Mtakatifu. Saa nyingine Roho Mtakatifu anakuambia ombea hichi kitu, mpatie. Kiombee, mpatie. Akienda kufanya mabaya kitamchoma mwenyewe moto. Kwa sababu tuna nini? Tunaambiwa tutahukumiwa sawa sawa na maandiko. Na pia tunaomba Roho wa Mungu atusaidie kuchanganua maandiko inavyotupasa. Kuna mpendwa mmoja, mwanangu mmoja alinishuhudia kanisani kwao. Kuna mpendwa mwenzao, ni mama mtu mzima, anapenda sana kumuomba huyu binti yangu pesa. Binti yangu yeye anafanya shughuli zake ndogo ndogo kukidhi maisha. Lakini anasema, lakini mama, kila nikimpaga mama yule pesa, mama ninakaukiwa, kazi zangu zinakauka hata mwezi au zaidi, kila nikimpa inakuwa hivyo. Sasa Mungu siku hiyo alimpa testi ya kumtesti huyo mama. Alivyokuja mara nyingine, yule mwanangu akashuhudiwa kumwambia yule mama, Usijali, mimi sasa hivi sina. Kiukweli alikuwa hana. Nenda kwa mchungaji wakukopeshe katika mfuko wa kanisa, kwa sababu una emergency, una hali ngumu, wakukopeshe kwa mfuko wa kanisa. Alikuwa anapenda kumkopa huyu mwanangu. Yule mama alikataa kata kata. Alikataa huko hapana. Nitasubiri tu wewe ukiwa nayo. Kwa hiyo mwanangu kuanzia siku hii wakasema huyu mama kuna shida fulani anahitaji kufunguliwa. Anamkwepa tu sasa. Kwa sababu kuna watu wengine, ngoja nikwambie kitu cha uhakika. Kuna watu wengine mpendwa, wamepanda mbegu mbaya na Mungu maisha yao, wamekataa kutengeneza, wamekataa kubadilika, wamekataa kuonyeka. Hao wewe ni binadamu, kama wewe ni binadamu wa mwili na nyama, huwezi kuwaokoa mpaka wao wenyewe waruhusu Mungu wa Israeli awafungue. Mpaka wao wenyewe wakubali huyu Mungu wa Israeli, Bwana Yesu wa Israeli awafungue, wakubali mimi nina pepo hii inanisababisha shida 1 2 3 kwenye uchumi. Mimi ni mwizi wa zaka. Mimi ni mtu ambaye sitoage mazabiu. Mimi ni mtu ambaye ninapenda kurusha sadaka zangu kwa manabii wa kila aina, wachungaji wa kila aina. Hawajui kwamba kuna wengine hawajui wanavyorusharusha masadaka ovyo. Kuna madhabahu zingine ukitoa na wewe unajitahidi kuwa kwa Yesu vizuri, huko kule waliko wale wale manabii wa uongo, lazima madhabahu zao zikupige. Lazima zikupige uchumi, lazima zikukaushe. Sasa mtu wa hivyo anakufuatafuata na saa anakufuatafuata umtoe kwenye shida kila wakati, na wewe anakurudisha nyuma. Uliza Roho wa Mungu, huyu mtu nifanyeje na ni mtu wa karibu? Kuna wanangu kadhaa wameshanishuhudia hii shida. Mpe kile unachoweza, mpe kile unachoshuhudiwa, mpe kile ambacho asiporudisha una amani, hata kikiwa kidogo kiasi gani. Acha tu uonekane mbaya, ujulikane mbaya, lakini wewe umetoa, moyo wako ni mweupe. Unajua huyu maisha yake ninayajua, ana shida 1 2 3 4, ameonyeka, bado hajapata neema ya kupokea maonyo, matengenezo hajapata neema ya kutengeneza matengenezo. Basi mimi anaponiomba nitampa hiki tu, analia chakula, nina paundi 10 tu, na dola 10 tu, hata 5. 5 mtu mimi nawapiaga watu shuhuda. Nilikujaga mwaka 96 hii nchi ya Marekani. 96. Maisha ya wakati ule na kuelezea ilikuwa dola 5, nina watoto wawili wadogo. Dola 5 tunakula kwa wiki. Unaenda dukani, dola 1 ni mfuko wa ugali. Dola 1 ni mfuko wa maharage. Dola 1 unapata kichupa cha mafuta. Dola 1 ni vitunguu. Kumbuka nimebakiza dola 1 hapo. Kwa sababu maharage ukipika hayahitaji nyanya ujue. Dola 1 hiyo ni nauli kwenda kwenye duka na kurudi. Ndio maisha tulioanzia hii nchi. Kwa jinsi tulivyokuja, kwa mazingira tuliokuja miaka hiyo. Ndio maana hivi unaona hatunyamazi kwenye mitandao, hatunyamazi kuwafundisha watu, hatunyamazi kuwaepusha watu. Safari tulizopita ngumu, tuwaepushe nazo. Hatukuwa na maarifa ya kiroho. Ndicho maana wengine hatunyamazi. Mpendwa wangu, tunavuna tunachopanda, na tunachopanda tuwe tayari kupokea mazao yake. Ukikataa kubadilika katika eneo lolote la maisha, ukawa karibu na Mungu zaidi, ukawa unamfurahisha Mungu zaidi, ukawa mwenye nidhamu zaidi. Yaani sasa hivi ukitaka kujimwaga kwenye maisha, hutaki kujibana, yaani hutaki kujinyima kidogo, baadaye utavuna matokeo yake, utajikuta huna akiba, huna wewe vitega uchumi, wewe una madeni tu. Wewe ni, mimi nasema tu hizi nchi za nchi, nadhani dunia nzima, sio tu nchi za Ulaya. Wewe ni mtumwa wa hiari, unafanya kazi vinatoka, unafanya kazi zinatoka vyote. Unafanya kazi vinatoka na havitoshi, bado wanataka. Yaani umekataa kupanda mbegu njema. Mbegu njema unaipata kwa nidhamu na maarifa na unyenyekevu katika neno la Mungu.
Neno la Mungu linatuhimiza ndiyo tufanye kazi kwa bidii. Neno la Mungu linatuhimiza tutende mema. Neno la Mungu linatuhimiza tutafute hekima ya Roho Mtakatifu. Unakuta hizi uchumi tulizo nazo, tunahitaji hekima ya Roho Mtakatifu, kwa sababu unakuja nchi za nje, nakaribia kumaliza, zimebaki dakika 3. Ukiishi nchi za nje, kitu ambacho kama watu hawajui, ukija mgeni unapelekwa sehemu uishi za hali ya chini ili uweze kumudu maisha. Lakini sehemu za hali ya chini, mpendwa wangu, huwa wanaishi pia watu wale wenye changamoto za watu wa hali ya chini, wavuta bangi ndio watakuwa wanasakama watoto wako, wale watu wa magengi wale ndio watakuwa wanasumbua watoto wako shuleni, njiani. Kwa hiyo inabidi ufanyeje? Ujitahidi uongeze kipato. Uongeze kipato vipi kihalali? Pambana uongeze ujuzi, usomee kitu fulani ili uweze kuishi sehemu za wastani kidogo, sio za ghali sana. Nchi za kigeni zina mtego. Kama unaingiza mshahara wako 20,000 kwa mfano kwa mwezi, tuseme kama 2,000 kwa mwezi, 24,000 kwa mwaka, wanakwambia ukinunua nyumba unaruhusiwa kukopa mara 3 ya hiyo au hata zaidi. Si una mshahara? Kibaya zaidi, unataka gari mpya, hutaki gari iliyotumika. Oh, maduka yako mengi mengi, unataka hata benzi, ukitaka gari lolote la kifahari. Hao ndio wabaya zaidi wa magari, kwa sababu wanajuaje gari sio kitega uchumi. Gari hutauza kwa faida. Ukitaka umenunua gari leo, kesho unataka kuuza, hutapata ile faida pesa uliyolipia. Wanajua hiyo siri. Kwa hiyo mwenye hekima anasema ngoja nikusanye pesa, ninunue gari ninayoiweza ya pesa, sio ya mkopo. Halafu nikija kununua pa kuishi, hata kama tunaanza kupangisha, tukiongeza kipato tuhamie sehemu yenye nafuu zaidi, isiwe na hawa watu wa kusumbua watoto. Watoto wanakuta rafiki zao wanawafundisha kuvuta bangi, rafiki zao hawataki kusoma, baada ya shule wanazagaa tu, Watoto wanakusumbua. Ndio hivyo mifumo ya hii uchumi ya hizi nchi tulizomo. Ninazungumzia kupanda mbegu iliyo njema. Unakuta mtu huko nchi ya Afrika, wewe una kazi nzuri ya wastani. Kwa sababu una kazi ya wastani, shetani anakudanganya kiburi. Wewe umesoma bwana, wewe umesoma, ni msomi. Watoto wako lazima wasomee shule za kulipia, tena za hali ya hadhi yako. Unang'ang'ania mtoto wa chekechea, unampeleka shule ya kulipia. Matokeo yake mshahara hautoshi, pa kuishi unaishi mahali pa hali ya juu. Wakati Mungu angekupa hekima, nidhamu na unyenyekevu, ukavumilia wako wadogo wasome shule ya serikali, udundulize wakiwa wadogo, mjenge angalau pa kuishi. Gari ya kifahari umenunua, unajua inakutesa, inakusumbua, una mkopo unakatwa kazini, lakini huwezi kuiachia. Watanionaje kazini? Ndio hivyo, tumekutana changamoto, watu wanakuja wanaomba ushauri, ana mkopo benki mamilioni na mamilioni ya mamia. Alikopa nyumba na mme wake, sijui ilikuwaje. Hiyo ni zamani, miaka 6-7 iliyopita. Huyo mama ninaombea leo awe bado ameokoka. Alikuwa chini ya huduma fulani. Unawahurumia watu wa Mungu, mitego ya shetani ni mingi. Tupande mbegu. Nimetoa mifano ya kiroho, nimetoa mifano ya kimwili. Tufundishe watoto wetu wapande mbegu njema, wajitunze, ndoa itakuwa njema, maisha baadaye yatakuwa mema. Wajitahidi, wajinyime kuenjoy na marafiki zao sana, kuzagazagaa mitaani, wajinyime kuangalia ma TV manini, wasome ili baadaye wavune mema. Hakuna kitu kizuri kisichokuwa na kupanda mbegu. Na wakati wa kupanda mbegu, namalizia, wakati wa kupanda mbegu kuna kuvumilia. Unaweka mbegu kwenye ardhi, ardhi iko vile, unavumilia, unamwagilizia. Sasa hivi baridi inaingia, unakuta bustani inabidi saa nyingine uifunikie kitu ili baridi isiharibu ile ardhi, isigandishe ile ardhi, mazao yako yakashindwa kuchipua. Kuna mazao yanaota kwenye baridi. Mimi napenda kuangalia mambo ya bustani, cabbage, aina za spinach, kuna mazao yanayokuwa kwenye baridi.
Nazungumzia uvumilivu kisha panda mbegu. Sasa ile unapanda mbegu kuna kuvumilia, unamwagilia, unapalilia, unafunikia uzio, maanake sungura huku kuna visungura, kuna vinyamanyama, viskwaro, vinini vitakuja kula mboga zako, ndege. Unapalilia, unalinda, unamtegemea Mungu. Hata ukianza kuona matunda yanachipua, sio ndio unafunua sasa kila kitu, unatoa uzio, bado unalinda, unatunza kwa maombi, unatunza kwa nidhamu, unatunza, unawekeza. Biashara yako umeitengeneza inaenda vizuri, kazi yako umeipata, kazi inalipa vizuri. Chunga. Sisi Waafrika wengi tunalindwa na tunachungwa na madhabahu za umaskini. Unakuta ukianza kuvuka tu hiyo hiyo hiyo, shida zinakuja, shida zinakuja. Tatua unavyoziweza, lakini usijiumize, usijirudishe nyuma, kwa sababu ukija kuwa mzee na kuambia hao ambao wanakusumbua hawatakuwepo. Hawatakuwepo. Wengi hawana huruma, hawatakuwepo, hawatakusaidia. Kwa hiyo nimemalizia, nasema tunazungumzia nini? Je, tuwe makini na mbegu tunazozipanda na pia tuwe tayari na mazao ya mbegu tulizopanda. Bwana Yesu awabariki. Tunaweza kuendelea na maombi. Karibu mwenye kuongeza kipindi chetu siku ya leo. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Barikiwe.